Naitwa Padri Chesco Peter Msaga, mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Sisi kama baraza, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaratibu vyombo vyote vya mawasiliano vya kanisa. Tunapozungumzia vyombo vya mawasiliano tunamaanisha redio, magazeti, televisheni na hii mitandao ya kijamii. Na ndiyo maana baraza liliamua kuwaita watendaji katika vyombo hivyo ili kuja na kukumbushana yale mambo ya msingi yanayohusu uandishi wa habari. Uandishi wa habari una miiko yake, ni taaluma ambayo ina taratibu zake, kanuni na sheria ambazo zinaongoza. Kwa hiyo tuliwaita watendaji katika vyombo hivyo ili tuje na tukumbushane, na katika siku mbili hizi tumekumbushana mambo ya msingi. Kwanza, namna ya utafutaji wa habari, uhakiki wa habari, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa habari za uzushi ziko nyingi. Kwa hiyo tumesaidiana ili kutambua habari ya kweli ni ipi na habari ya uzushi ni ipi na namna gani unaweza kuitambua habari ya uzushi. Kwa sababu lengo letu sisi kama vyombo vya kanisa kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo tunawapelekea wasikilizaji wetu, watazamaji wetu na wasomaji wetu ziwe ni habari ambazo zimehakikiwa, ziwe ni habari ambazo zinalenga katika kuwajenga watu kuishi maisha ya amani, mshikamano na upendo. Kwa hiyo ninaamini kabisa wale ambao wameshiriki katika semina hii watakuwa wameyapata hayo, watakuwa wamepata hizo tunu msingi ambazo zitawasaidia katika utendaji wao. Na ninawashauri wale wote ambao wako katika vyombo vya habari waitumie taaluma yao vizuri. Taaluma hii ina heshima yake. Ikitumika vibaya inaweza ikawapeleka watu kwenye maangamizi, lakini ikitumika vizuri inaweza ikawasaidia watu ili kujitambua na kuweza kutoa mchango wao mzuri katika jamii wanamoishi na hatimaye kudumisha umoja, mshikamano na upendo, na hususan katika kipindi hiki ambapo tunajiandaa au tuko katika kampeni za uchaguzi mkuu. Tungependa vyombo hivi vitumike vizuri zaidi kwa ajili ya kuleta amani na mshikamano kati ya jamii.